Asante sana. Leo hii ningependa tuongelelee kuhusu what we call rash or rashes. Rashes ni ule uvimbe ambao unatokelezea katika mwili wako. Na kwa ufupi, either wewe, mmoja wa familia yako, ndugu, dada, mama mzazi, baba mzazi amewahi kuwa na rash wakati mmoja. Now, rashes hizi ni abnormal changes katika ngozi yako kwa upande wa color na pia texture. They usually result from skin inflammation ambayo inaweza kuwa na chanzo ama vyanzo vingi. Kuna aina mingi ya rash. Ya kwanza ambayo watu wameizoea sana ni eczema ama atopic dermatitis ama atopic eczema. Kuna ingine na zingine kadha wa kadha ambazo tutazizungumzia wakati ukienda pole pole. Ya kwanza ile eczema. Eczema ni general term ambayo watu hutumia kudescribe ile condition ya ngozi ama ule ugonjwa wa ngozi ambayo ina present kuwa inakuwa inflamed, inakuwa red, inakaa kama iko na scales kama zile za samaki. And it is common, it's a common condition that people experience. And a common condition still kama kwa hizo za ngozi ambazo ni exam zinakuwa inatokelezea kwa karibu karibu ni atopic dermatitis, also called atopic eczema, kama vile nimesema pale mwanzo mwanzo. Na hii jinsi ambayo nimesema, it's common, it's common, it's common. Inaweza affect either mtu mkubwa ama pia mtoto. And when it occurs, it's so contagious. Sawa sawa. Na nini inaweza kuwa chanzo cha wewe kuwa na rashes apart from kile ambazo tumetaja pale juu? Kitu ya kwanza, kuna ile family history. Kama katika familia yako ama katika ukoo wako kumekuwa na miongoni mwa tatizo kama hizo ama eczema, then kuna possibility either wewe ama mtu mwingine akapatikana nayo. Licha ya kuwa na ile hiyo family history, unaweza kuwa maybe uko na some underlying conditions like asthma. Asthma pia inaweza kusababishia ukakuwa na rashes katika mwili wako ama eczema. Ukiwa na history of allergies, ukiwa na allergy either ya chakula, mafuta, any product ambayo unatumia katika matumizi yako ya kila siku, ukuwe na allergy nayo, then possibly utapata this condition known as eczema. Now, if umekuwa na hili tatizo, kuna some factors zenye zinaweza trigger wewe ukakuwa na rashes katika mwili wako. Kitu ya kwanza ni stress. Ukiwa na stress, rashes ni common katika mwili wako. Mbona? Kunakuwa na hormonal disturbance and hormonal changes ambazo huwa na madhara kidogo katika mwili wako, but hayo madhara sio ya muda mrefu, ni madhara ya muda kidogo na mwili wako unarudi vizuri. Ukiwa unatumia some skin irritants, unapaka vitu zingine katika ngozi yako, either mafuta ama nini, lakini zina irritate ngozi yako, then you are at risk of eczema. Kuna zile sabuni ambazo watu hutumia, kuna ile mtu hutumia Dettol, kuna ile mtu hutumia bar soap, kuna ile hutumia what and what, Baby Sawa, Sawa Sawa, it depends. But zile sabuni ambazo ziko na chemicals mingi, tunafaa tujaribu to avoid jinsi ambavyo tunaweza, ndiposa to avoid some conditions like eczema. Na kuna malazi ama nguo zingine ambazo unazivalia pia zinakuwa na effect kwako, some fabrics like unapata unakivalia unapata unahisi kujikuna kuna. Miongoni mwa dalili ambazo unaweza angalia ukajua uko na eczema ni nini? Kitu ya kwanza, unapata uko na ile what we call itchiness Ama unakuwa na skin redness, ngozi yako inaanza kuwa na some red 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 spots. Unapata maybe ngozi yako imekauka na inakaa kama iko na scales. Sometimes it can become thick and inakaa kama iko na manyoya nyoya. Sometimes unaweza pata kuna some formation of fluid filled blisters. Unaweza pata katika ngozi yako kuna tu uvimbe uvimbe ambapo tumefura, tunakaa kama tuko na tumaji ndani, which ambayo maji yanaweza toka ukijaribu kuifinya ama ukitoa. And then sometimes kunakuwa na infection in the area of the broken skin. Wakati unapata pale maybe mahali penye ulifinya pale kaboil, either unapata inaanza kutoka maji na unaanza kupata some infection. Tiba kwa hizi pale nyumbani, kitu ya kwanza, try and put on some moisturizers. Kipake at least cream or ointment pale nyumbani kama glycerin and some other mineral oils. Unaweza pia ukatutembelea ukapata some over counter drugs and ointments that contain some anti-inflammatory properties. For example, ukipata unachukuna kuna sana hivyo na uko na eczema, unaweza ukatumia what we call hydrocortisone cream ama Tamaris kulingana na vile watu wameiita, either the company name, lakini make sure you use the hydrocortisone cream kujipaka na some other glycerin oil. Also putting on in mind that inafaa uavoid hizo triggers and risk factors ambazo ziko related to. Tafadhali nitakuomba usisahau pia unaweza kupata some antihistamines and some antibiotics kama itakuwa sana. Sometimes watu wengine wanaweza hitaji some phototherapy. So usichukulie mambo na skin conditions kuwa mchezo. Kindly nitakuomba jaribu kukutana na your dermatologist as soon as you can. Ama unaweza kututembelea pia ukaweza kuuliza swali yako. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na usisahau kushare na rafiki, jamaa na ndugu. Now, ni vipi tunaweza tuka prevent what we call rashes? First of all, reduce what we call stress. Punguza stress. Avoid scratchy materials, for example, wool, chemicals such as harsh soaps, detergents, and solvents. And then do what we call moisturize often. Jipake mafuta kwa karibu karibu or some ointments ndiposa ngozi yako isikuwe imekauka kauka. And then also try to avoid some certain changes in temperature and humidity, and avoid some situations that may cause you to sweat and overheating. Okay, thank you so much for listening and for watching. Kindly usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki wapate pia kusaidika. Asante sana. Next time tutakuwa tunaongelelea mengi. Nimekuwa wako Ramadhan Nasoro. Asante sana.